Tupo hapa kwa ajili yako kuhakikisha kwamba tunakupitisha kwenye kile ambacho kinapaswa sisi tuweze kukujuza wewe mtazamaji wa Uhondo TV. Hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV na hii ni Uhondo TV. Hakikisha kuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi ambaye kwa nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga, na hapa nipo kwa ajili ya kuweza kupitisha kwenye vichwa vya habari vya gazeti ambayo imeweza kuandikwa hapa Kibandani leo, na nayo magazeti kemkem ambayo imeweza kuandika habari zake kemkem zilizopo hapa, na nikianza na magazeti ya siasa pamoja na jamii lenyewe, gazeti la Jamvi la Habari leo Novemba 3 Jumanne limeandika imetimia, Dr. Mwinyi rasmi rais wa Zanzibar, akiahidi mabadiliko makubwa kimaendeleo, avipongeza vyama vilivyokubali matokeo na kuahidi kushirikiana navyo, asema serikali atakayoiunda itaongozwa katika misingi ya haki, uwajibikaji, uwazi, usawa kwa wananchi wote, ahidi kutombagua mtu yeyote kutokana na itikadi ya jinsia, siasa, dini ama eneo analotoka. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Chadema pamoja na ACT Wazalendo waumbuka, wananchi wapuuza wito wa kufanya maandamano, wasema hawawezi kupinga uchaguzi ambao walio wengi wameamua na kushinda kihalali. Wafunda upinzani kuwa demokrasia pamoja na kukubali pale wengi wanaposhinda. Habari katika ukurasa wa 5. CCM yapuliza kipenga nafasi za spika mamea. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti la Tanzanite fahari ya Tanzania, Dr. Mwinyi ahidi kuendeleza serikali ya umoja wa kitaifa, asema ataunda serikali itakayoongozwa kwa misingi ya haki, uwajibikaji, uwazi na usawa. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 3 na gazeti hili la Tanzanite fahari ya Tanzania. CCM yafungua pazia la kuwania uspika umea. Habari katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Tanzanite. TANESCO Manyara waanza kutekeleza agizo la Rais Magufuli. Habari katika ukurasa wa 6. Makaa ya mawe Ruvuma yaingiza bilioni 400 na kutoa ajira 700. Habari katika ukurasa wa 7. Polisi yaonya maandamano yasiyokoma Mwanza. Habari katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Tanzanite fahari ya Tanzania. Nayo gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa limeandika Dr. Mwinyi kuunda serikali ya maridhiano. Habari ipo katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Vigogo wa Chadema mbaroni tuhuma za ugaidi. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Profesa Lipumba ataja sababu CUF kutoshiriki tena uchaguzi mkuu. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Habari mbalimbali zimeweza kuandikwa katika gazeti hili. Ukurasa wa 3, maandalizi kiapo cha JPM ya pamba moto, majengo ya serikali ya chomwa, magari yaharibiwa kisa uchaguzi. Habari ipo ndani ya gazeti la Nipashe ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Nipashe imeanza kuandika anayetuhumiwa kupora sanduku la kura asakwa. Habari ndani ya gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Adaiwa kuua mke shemeji kwa shoka. Habari ipo katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Lakini habari nyingine imeandikwa CCM imetangaza nafasi uspika naibu mamea. Habari ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, moja kati ya habari ambayo imetamaradi katika vichwa vingi vya habari vya gazeti ambayo imeweza kuandikwa leo Novemba 3 mwaka 2020. Jamhuri limeweza kuandika habari zake mbalimbali hapa. Limeweza kuandika nani watatoka nani wataingia baraza la mawaziri, macho masikio sasa kwenye uteuzi, majina yanayotajwa ya wagumzo, spika, naibu spika, mchuano mkali. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Jamhuri. Hapa kuna baadhi ya wabunge mbalimbali ama mawaziri mbalimbali ambao wamekuwepo kwenye baraza la mawaziri na kuna wengine ambao wanahusishwa kuingia kwenye baraza hilo hapa, kama ambavyo unaona sura zao hapa, baadhi ya wabunge mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini hapa limeandika wajumbe wa bunge wote wapya 264 wote wapo katika gazeti la Jamhuri. Kama ukipatia nakala yako utaweza kupata kwa undani wa taarifa hiyo kwa uzuri zaidi. Uchaguzi mkuu 2020, Halima Mdee kurudi bungeni, habari katika ukurasa wa 3. Atarudi vipi? Basi jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hiyo. Kilimo cha kahawa Kilimanjaro hatarini, habari katika ukurasa wa 6. NEC laumiwa yapongezwa, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Jamhuri leo Jumanne. Nikachana na gazeti la Jamhuri, sasa nigeukie gazeti la Mwananchi leo Novemba 3 mwaka 2020 nimeweza kuandika Lissu akamatwa AACHIWA, polisi pia washikilia Mbowe, Lema na Jacob Oda. Mambo sasa asema watashtakiwa kwa uhujumu uchumi, ulinzi waimarishwa kuzuia maandamano nchi nzima. Habari hii imeweza kuandikwa kwa uzuri katika gazeti la Mwananchi. Jipate nakala yako zitazama undani wa taarifa hiyo. Lakini Dr. Mwinyi aapishwa rais wa 8, ahidi maridhiano Zanzibar. Habari katika gazeti hili la Nipashe la Mwananchi ambalo limeweza kuandika taarifa hiyo, na hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha Dr. Mwinyi akila kiapo hapo jana kuwa rais mpya wa Zanzibar katika awamu ya 8. Lakini Lipumba asema hatutashiriki uchaguzi mpaka tume huru. Habari hiyo ndani ya gazeti hili. Lakini mwalimu akanyagwa na tembo hadi kufa. Habari hiyo imeweza kuandikwa. Lakini michezo, Gwambi na FC kuvuruga au kuibeba Yanga. Lakini habari nyingine ambayo imeweza kuandikwa hapa inasema mchuano wa spika unaibu rasmi CCM, ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Mwananchi limeweza kuandika taarifa hiyo.
Nigeukie gazeti lingine na hapa nakutana na magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, imeweza kuandika Simba ibuka mechi ya mabadiliko ya benchi, mitego yote yatenguliwa, ni kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga hapo Novemba 7. Lakini habari nyingine, kisa Simba Yanga waitana michoni usiku, Feitoto Sarpong watajwa. Habari hii ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Mwamba afanye mambo kiaina, Kagere akijifua na timu ya taifa ya Rwanda kujiandaa na mechi dhidi ya Cape Verde. Habari hii ipo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti katika undani wa taarifa hii, mwendelezo wa taarifa za kimichezo. Kurasa ya nyuma gazeti ya Mwanaspoti limeweza kuandika habari kama hivi ambavyo unaona habari za huko Mambele. Nikiachana na gazeti hilo, nigeukie gazeti la Bingwa. Hapa limeweza kuandika kuna watu watanuna, Yanga watamba kushusha Azam kileleni, wachezaji wa hapa kuichapa Gwambina leo. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Bingwa. Lakini Simba jeuri, eti wana watu wawili tu wanaotosha kupeleka kilio Jangwani, wasitiza kuendeleza vipigo VPL wakivaa Kagera Sugar kesho. Habari hii ndani ya gazeti la Bingwa ukurasa wa pili. Mabao ya jibu Ndemla yana ujumbe, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Ronaldo arejea na utamu wake akitoka karantini. Lewis Hamilton atangaza kuachana na Formula 1, habari ndani ya gazeti hili la Bingwa. Zahera chota zaidi ya milioni 100 Yanga, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa, kama ambavyo imeweza kuandikwa taarifa hiyo. Ukurasa wa nyuma masuala mazima ya habari za michezo huko katika mataifa mbalimbali barani Ulaya. Habari nyingine katika magazeti yaliyoandika habari za michezo ni gazeti la Burudani. Hapa limeweza kuandika kaze noma, mbinu za kimafia kuipaisha Yanga Sports Club, habari katika ukurasa wa pili. Makocha wapigana vikumbo Msimbazi, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Burudani. Hapa limeweza kuandika Man United kazi ipo, habari katika ukurasa wa 24. Du hii kali mechi tatu wanahodha watano, habari hii ndani ya gazeti la Burudani. Apewa kiwewe mashabiki ujio albamu yake mpya, habari katika ukurasa wa 10 na inaonyesha picha ya mwanamuziki Rihanna hapa ndani ya gazeti hili la Bingwa. Nigeukie gazeti lingine ambalo limeweza kuandika taarifa za michezo ni gazeti la Young Sport ambalo namaliza nalo hapo, limeweza kuandika Yanga ivuruga Simba Sports Club kitajiri, matajiri wakodi ndege maalum kuisubiri timu kwa Mwanza IC kurejea Dar leo baada ya mechi na Gwambina FC, habari katika ukurasa wa pili. Kaze ayaona mabao kibao kwa Sarpong, habari hii ndani ya gazeti la Young Sport. Yanga wana jambo lao kwa Gwambina ni ahadi ya pointi 9 kanda ya Ziwa. Unabisha njoo Misungwi leo uone wachezaji Yanga wachafuka noti. Habari hii ndani ya gazeti la Young Sport katika magazeti yaliyoandikwa habari za michezo na burudani. Ukurasa wa nyuma gazeti hili la Young Sport imeweza kuandika baba lao Ronaldo atamba adai akitoka yeye anayefuata ni Maradona. Imeweza kuandika habari mbalimbali. Milani anogewa na Ibrahimovic, habari hizo katika gazeti hili la Young Sport. Na hivyo ndivyo inakuwa tamati ya kuweza kutazama vichwa vya habari vya gazeti ambayo imeweza kuandikwa leo Novemba 3, 2020, ikiwa ni siku ya Jumanne, siku ambayo pengine ni nzuri kwa namna ambavyo imetulia, na hapa jijini Dodoma kama kawaida hali iko shwari, na sisi tupo hapa kibandani kwa ajili ya kuweza kujuza wewe yapi ambayo imeweza kuandikwa na kujiri katika vichwa vya habari vya gazeti. Na hapo ndio tamati ya Kibandani siku ya leo Jumanne. Tukutane tena kesho kwa wakati mwingine tena ambao tutakuwa tayari kuweza kujuza taarifa nyingine mbalimbali ambazo zitakuwa zimeandikwa kwenye vichwa vya habari vya gazeti ndani ya Kibandani ya Uhondo TV. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Mwandichazi. Hakikisha unakuwa karibu nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tucheki @UhondoTV unatupata kwa uzuri zaidi. Aliyeko nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga. Hadi wakati mwingine tena kwenye vichwa vya habari vya magazeti ndani ya Kibandani ya Uhondo TV.